Wanawake humu nchini wameendeleza azma yao ya kuwafikia thuluthi mbili ya uwakilishi wa kina mama kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwenye mkutano ulioandaliwa hapa Nairobi, viongozi wa kike wameafiki msimamo wa kuhakikisha wanawake 5,000 wanashinda uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, kama Mashirima Kapombe anavyoarifu, wanawake hawa wameelezea wasiwasi na hali ya usalama ya wagombea wanawake kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Twende mbunge.
Twende bunge wa mama wetu.
Twende mbunge.
Kikao hiki cha wanawake kimewaleta pamoja washikadau wanaonuia kuhakikisha umoja wa wanawake kwenye uchaguzi mkuu ujao. Viongozi wa kike wakishurutisha mbinu mbalimbali za kuhakikisha wanawake wana nafasi sawa kwenye meza ya siasa, kwani Kenya inashikilia mkia kwenye suala hilo.
Are we ready as the people of Kenya to finally move from that list of shame where Kenya currently sits at the bottom in East Africa in terms of women's representation in parliament?
Enhancing participation of women in politics in 2022 requires at least compliance with 2/3.
Suala hilo la jinsia moja kutopita thuluthi mbili ya idadi ya viongozi likiangaziwa kwa kina, huku waliokuwepo wakiapa kushurutisha asasi za serikali na vyama vya kisiasa kuwajibika.
Political leadership at the highest level is one of the ways that women can get political seats. Let's not cheat ourselves.
And we need the political parties fund to be shared on the basis of the number of women elected on your party ticket.
We call upon the Attorney General to pursue the necessary legal option to ensure that there is a facilitative legal framework to guarantee fulfillment of the two-thirds gender rule in the upcoming general elections.
Aidha, usalama wa wanawake wakati wa kampeni pamoja na usawa katika kugawa rasilimali za kuendesha kampeni likisisitizwa.
What it does not matter in what form, formula and nature they come, we will deal with them perpendicularly. So if you're here, I want you as women to know, let them not buogo you. They will not deter us as women from vying for elective positions.
Zaidi ya hayo, kikao hiki kimeazimia kuhakikisha takriban wanawake 5,000 wanawania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao ili watakapofaulu thuluthi moja ya jinsia ya kike uongozini itatimia. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.